Kuna wanadamu wanasayansi duniani, Mungu ni mwanasayansi kuliko wanadamu wote. Ni mwanateknolojia wa hali ya juu. Kupitia roho zake saba akaweka mifumo. Roho ya uzima ambayo inavifanya vitu kuwa hai, inatufanya tuwe hai, inafanya hata maji yawe hai, inafanya hata mimea iwe hai, wanyama wawe hai, kwa sababu ya roho wa uzima wa Mungu. Leo somo gumu eti. Na hata mina hazipo, somo gumu sana leo. Lakini Mungu akusaidie, roho saba za Mungu. Amen. Kwa hiyo katika mfumo Mungu akaweka kwenye dunia yetu, lakini pia Mungu akaweka mfumo wa bahari, mpangilio wa bahari ya dunia isiyo na mwisho. Ndio maana unakuta leo kuna bahari Mungu ametengeneza, unakuta maji yana umbali mkubwa. Wangapi walishaenda hata Zanzibar? Zanzibar. Ehe. Hongera baba. Ulienda na mama? Eh? Ulienda peke yako? Kwa nini? Mjifunze kuwatoa out wake zenu. Unajua Njemba Afrika, yani Afrika sijui tutafurahia maisha lini. Hey! Watoeni out. Angalau unampeleka kama angaferi. Angalau kama angaferi mpeleke. Aende angalau akapande kwenye feri. Kuna watu hawajapanda feri hapa. Eh? Mpeleke hata Busisi. Eh? Avuke maji. Ukivuka ng'ambo ya pili nunua chipsi. Mkae mle. Eh? Halafu urudi, mrudishe nyumbani. Mwambie leo ilikuwa ni out mama. Na najua shida wanawake nao, ukiambiwa utolewe out ndio unachukua zile nguo ambazo hazieleweki. Ndio nayo shida nyingine. Ndio nalo ni tatizo lingine. Yaani nguo unayotoka nayo na bonge la baby show kichwani, sababu ulichelewa kusukwa, hilo nalo ni tatizo lingine. Yaani hata kama ni mimi mume wako nikikucheki, kwambia mama nimepata dharura, samahani sana, tutakwenda siku nyingine. Maana yake haulipi. Umepata muujiza, lazima uutumie. Jifunze kutumia nafasi. Oho. Aha. Jamani, maisha ni haya haya. Yaani tunaishi ukweli ukweli, hatujaribu kuishi wala hatubipu kuishi, wala sio kama tunaishi baadaye unasema nitarudi utoto, nizaliwe tena nianze maisha. Ndio imetoka. Kifuatacho ni uzee. Hakuna namna tena. Kwa hiyo usipotumia wakati wako ndio imetoka. Najua hamuelewi ninachoongea. Mnaelewa? Ndio maana hamtolewangi auti wapendwa. Poleni sana. Poleni sana. Maisha, roho ya uhai. Kama Mungu anatuambia, anatupa uzima, tuutumie kwa utukufu wake. Tuutumie kwa ajili yake na kwa ajili yetu pia. Maana Mungu amenipa kuishi, asante. Hello. Hello. Uzima nao ni muujiza. Kwani kuna wangapi ni wagonjwa wako mbugani? Kuna wangapi wamelala hawawezi kunyanyua hatua? Eh? Lakini ni neema. Ni neema ya Kristo. Mungu anatuachia uhai, Mungu anatuachia uzima, roho yake ya uzima, roho yake ya uhai. Mungu anatuachia, ndio maana inatupasa kujaa shukrani mbele za Bwana. Tumia maisha.
Tumia nini? Mwingine unakuta hawezi kula hata vizuri, anatunza hela. Hawezi kula vizuri, anatunza hela. Na mimi nasema zitunze sana. Kuzileta kwa Yesu haleti, kutoa sadaka nzuri hatoi, kutoa fungu la kumi hatoi, kutoa michango hatoi. Kuweka alama nyumbani mwa Mungu hakuna. Kwamba na mimi basi nimeweka hili alama, angalau mbingu zitakuwa zinajua fulani alileta ua. Hakuna. Kula na penyewe hakuna. Akijitahidi sana ananunua dagaa, halafu ukimuuliza leo umekula nini bwana? Leo nimekula small fish. Small fish ya wapi hiyo? Ni mifupa tu, wala haina minofu. Eti small fish. Small fish hiyo kweli? Yaani, hebu sikiliza mpendwa, Mungu ameachilia roho zake na zingine zilishadhihirika. Sasa sina muda wa kuanza kuzichambua. Nani alikuwa uwakilishi wa roho saba ya Mungu? Nani alikuwa uwakilishi wa roho saba ya Mungu? Nani alikuwa uwakilishi wa roho saba ya Mungu? Sikiliza, hebu tuchukue kwa sehemu, kwa kipengele. Mungu akaachilia, tumesoma maandiko, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya uweza. Hata hii akili hii tunayokuwa nayo ni kwa sababu ya roho wa ufahamu wa Mungu. Ndio maana una haki ya kumdai Mungu, hata kama ni mtoto atakuwa mjinga mjinga shuleni, mwambie Mungu, naomba roho ya uweza na ufahamu, maana ujinga sio sera. Kupata sufuri shuleni sio sera. Watu wananishangaa. Namshangaa Bwana Yesu kila aliendako, na hapo namkuta yuko. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho ya ufahamu, roho ya uweza, roho inayokupa kujua, una akili. Unaamka asubuhi, kumekucha, ngoja nioge, ngoja nivae nguo, ngoja nitembee, ngoja nifanye hivi, ngoja nikafanye kazi. Ni kwa sababu roho Mungu ameachilia roho ya ufahamu kutupa akili.
Amen.
Utaniambia na wajinga nao, si wapo wajinga wajinga. Juzi hii nilikuwa nasoma Karagwe, nikasema Mungu nihurumie, mimi sijui, nasema Mungu anisamehe. Leo tu mhubiri mmoja anavyohubiri, yaani mimi sikuelewa somo. Sikuelewa kabisa. Yaani maana yake yeye matusi humo humo, chochote nini changanya humo humo, anamuita na kichaa mmoja, anatoa mfano, anambia huyu hapa mume wake alimkimbia. Huyu mume wake nitamwombea mpaka arudi, aende amuogeshe. Yaani vituko vituko vile. Twendeni tu, tutakutana Yesu akirudi mwenyewe anajua. Kwa hiyo wapendwa, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa sababu ya pumzi ya uzima ya Mungu inayoifanya dunia iwe nzima, inayoifanya ulimwengu watu tuwe wazima, vitu viwe vizima, mifugo iwe mizima, wanyama wawe wazima. Ndio maana ukachukua mnyama ukamchinja, uhai ukitoka hana sera tena. Sasa haya maisha Mungu aliyotupa tuishi kwa kumtukuza, tuishi kwa kumshukuru. Jamani, nasema hivi, haubipu kuishi wala haujaribu kuishi. Tunaishi kabisa ukweli ukweli. Unanielewa? Tunaishi ukweli ukweli. Sio vibaya wakati mwingine mtu anajipongeza, tunaona sema leo nafurahia maisha. Yaani wewe kula kuku mpaka Krismasi, kula kuku mpaka Pasaka, ndio naiona soda, nasema hey, leo kwa kweli ni unakuja na kushuhudia, nimeuona mkono wa Bwana. Soda umeuona mkono wa Bwana, acheni ubahili. Unajua kuna watu ni mabahili mpaka, yani mpaka hata wao wenyewe wanajinyanyapaa. Na huyu mhubiri ametoka wapi?
Amekuwa mpaka amejibai.
Hafai. Kula vizuri hakuna. Kutafuta Achia kina nani? Unawatunzia kina nani? Simaanishi usifanye maendeleo, lakini wakati mwingine unaenjoy maisha. Ehe. Sasa unaona ambia twende kupeleka hotelini. Eh baba, yaani bajeti nayo hiyo hela afadhali ungenipa nikaenda kununua dera, nikaenda kununua mwendo kasi. Yaani mawazo yako yamekaa kimwendo kasi, mawazo yako yamekaa kidera dera. Yaani wewe ndio mawazo yako ni kwenye dera, ni kwenye mwendo kasi, hapo ngoma imetoka. Funguka ufahamu. Halo? Funguka nini? Hey, unajua kama ni kuishi ndio naishi hivyo hivyo. Kuishi ndio tunaishi kabisa kweli kweli. Tena mwambia Yesu subiri hata kurudi. Bado sijahubiri injili. Subiri kidogo. Bado sijakutolea inavyotapaswa. Yesu bado kidogo. Kuna wengine wanataka kutangulia mbinguni. Unataka kufanya nini mbinguni? Kazi gani unakwenda kufanya? Malaika wako wanamsaidia Yesu kazi. Wewe unaenda kufanya nini? Huna sera, hujafanya chochote, afadhali neema izidi. Acheni ubahili. Hebu muulize mwenzako, una alama gani hapa kanisani? Una alama gani uliyoiweka ambayo hata mbingu zikiangalia zinasema, hey, huyu bwana aliweka alama, iko wapi? Eh? Tumezoea tu muujiza. Yesu leta muujiza. Ehe, jamani, Mungu ametusaidia. Kuna mtu ameleta ua hapa, unasema oh, asante Bwana. Oh, asante Yesu ametusaidia kazi. Amekusaidia kazi lakini amekunyang'anya baraka. Weka alama. Weka alama. Nasema weka alama. Yaani watu wenye ubahili. Yaani kwenye ubahili. Watoto akija angalau tupate vipapatio. Angalau na sisi leo tupate wewe. Watoto wanaona kula paja la kuku kama paja la mbuzi. Siku kila anamshukuru Mungu, wewe Mungu asante sana. Na mimi leo nimekumbuka nimekula paja. Hebu basi tuache ubahili. Mwambie hili duniani sijapata kuona. Na tunaona kwamba bahili wala hata haziongezeki. Eh? Haziongezeki kabisa. Ya hawa wanaotolea hata akiomba matumizi, baba tunaomba hela ya mboga, anaenda chooni. Ndio aenda akaingize mfukoni achambue. Jamani, leo hapa hivi, leo kuna kuku mbili. Na wewe tumia vizuri bwana. Tumia vizuri. Nitumieje vizuri? Watoto watano, wewe wa sita saba, shilingi 2000 tunaitumiaje? Ndio maana Yesu akafundisha sala ile akasema hivi, tuombe tusiingie majaribuni. Maana yake hayo ni majaribu, unaifanyia nini? Acheni kujinyanyapaa. Kama umefunga inajulikana umefunga. Sasa ukifungua na penyewe uendelea kurefuka tu midomo na shingo. Heri maskini wa roho, heri wenye huzuni, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao eti hao watafarijiwa, mara watamuona Mungu, mara sijui hapa. Fuatilia mifumo ya Mungu ya kiumbaji ambazo kupitia roho saba za Mungu, Mungu akatengeneza uumbaji wake. Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Amina. Utaona hapo Biblia inazungumza kiumbe kilichoko mbinguni, na kingine juu ya nchi, na kingine chini ya nchi, juu ya bahari. Unaona, na vyote vilivyomo Kwa hiyo hiyo ni mifumo ambayo Mungu ameiumba. Ameumba namna nne ndani ya muundo wa ile mifumo saba. Hebu nikugusie tu pengine mifumo saba. Mifumo saba, kuna mifumo saba iliyopo ambayo imetengenezwa na roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Kumbuka nazungumza roho saba ambazo kwa hizo Mungu aliumba, Mungu alitengeneza. Na hii tupe kujua kwamba Mungu sio Mungu aliye mbali, ni Mungu yuko karibu. Kuna watu unakuta wanapata shida, wanaona Mungu yuko mbali sana. Hapana, Mungu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Ndio maana maandiko yakasema Mungu akaiumba dunia ili ikaliwe na wanadamu, halafu wanadamu wafurahie. Lakini leo hata kufurahia maisha wanadamu waliopewa hakuna. Eti hata kufurahia, yaani mtu ale anachokitaka. Leo watu wanakula wanachokipata. Sikiliza, kuna tofauti. Kuna nini? Mtu anakula anachokipata na kuna mwingine anakula anachokitaka. Mungu malengo yake jamani, sio siku zote ni kulia, sio siku zote ni huzuni, sio siku zote ni majanga, sio siku zote ni changamoto. Kuna wakati mwingine unashangaa, unakuta huku hali ya hewa imetulia. Halo? Halo? Unakula unacho? Unakula unacho? Au unachokipata? Unakula unachokitaka, sio unachokipata. Hiyo nayo ni shida nyingine. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa neema tunaishi, kwa neema tunapewa uhai. Lazima nifurahie maisha. Kama ni kuvaa vizuri hata mara moja moja sio mbaya, lakini watu wanatunza nguo, unakuta suti haijavaliwa mwaka mzima. Unamtunzia nani? Hasa wanawake, yaani wana tabia, anaweza akatunza nguo mwaka mzima haijavaliwa. Hii nguo naipenda sana, unaitunza mpaka inaharibikia kabatini, unasubiri utaivaa lini? Enjoy maisha, furahia maisha, tumpe Mungu utukufu kwa maisha, kwa roho wake wa uweza. Unasinzia, unaamka. Unajua wanadamu wanaposinzia huwa wanafanya mazoezi ya kufa. Wanadamu wanaposinzia hakuna ubishi, wanafanya mazoezi ya kufa. Mungu anamkumbusha. Na hii mtu hapingi, yaani utakapo unasimama ukishasinzia, huelewi kinachofanyika, huelewi kinachoendelea, unashangaa tu asubuhi unaamshwa, ndio kumekucha. Asante Bwana. Ndio maana wale washangaa watu. Za asubuhi bwana nzuri, umeamkaje? Umeamka au umeamshwa? Tuache basi uchokozi. Muulize umeamshwaje? Unamwambia ameamka, ameamka kwa akili zake? Hajaamka kwa akili zake. Si ajabu usiku hatukujua kama patakucha, maana kuna watu wanakoroma. Eti yaani wanakoroma utafikiri anapasua mbao. Yaani unafikiri hivi huyu hatapambazuka leo au hapambazuki? Kumbe ndio staili za maisha. Si ndio wapendwa? Kuna watu wanasemaga nakupenda sana, wanapendana, wanafunga na ndoa. Ndugu, hujampenda, subiri aanze kukoroma usiku. Uvumilie hayo maisha ya kukoromewa. Haya maisha ya kukoromewa siku zote, kila siku, maana huwezi ukabadilisha. Kila siku anangorota, labda utangulie wewe kusinzia. Tofauti na hapo, inabidi ndio na upendo wako upende mpaka na mikoromo hiyo. Maana Yesu atusaidie sana. Tunagusa tu, hatuwezi kumaliza somo, maana kuna udhihirisho wa roho saba za Mungu zilidhihirika zikaishi duniani, zikakaa duniani, lakini wanadamu hawakuelewa, hawakujua. Hebu Mungu atusaidie angalau Kwa sehemu tujue. Tumesoma maandiko, roho wa uweza, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa. Ndio maana unakuta kwamba tunakuwa na akili. Sasa akili alizonazo mwanadamu sio sawa na za wanyama. Hello? Ila pamoja na akili za wanyama, mnyama hawezi kubaka. Ulishawahi kuona? Lakini mwanadamu aliyepewa akili na Mungu ndiye anafanya vituko. Hii yote ni kwa sababu ya kushindwa kutumia akili aliyopewa. Hakika mwanadamu angejua kutumia akili na ufahamu ambao Mungu ametupatia, tungefanya mambo makubwa sana. Kwa kuna mifumo saba iliyopo ambayo imetengenezwa na roho saba za Mungu. Na hii miundo ni ile ambayo ni ya ulimwengu wa kwanza. Dunia ya sasa, mimea, mnyama, mwanadamu, malaika na kerubi. Na makerubi. Sasa kwa kuwa Mungu ni Mungu wa upendo, unaona, hebu sikiliza, utanielewa, unielewe ninachokizungumza. Wakati Yesu amekuja alisema hivi, nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Sasa hivi Roho Mtakatifu sana kanisa wapendwa. Sasa hivi tunajaza Roho Mtakatifu wapendwa. Roho wa Mungu sasa hivi anatembea. Nguvu ya Mungu ipo. Lakini hizi roho saba za Mungu pia zipo. Zimeiatamia dunia katika mifumo ile ya uumbaji, kwa sababu Mungu kama angeiachia hii dunia wakati kuna mapepo yana hasira na mwanadamu, na mwanadamu sasa haoni hivi viumbe. Hakuna binadamu ambaye angepiga hatua moja. Hakuna binadamu ambaye angeishi. Ukitaka kujaribu tu hivi unakutana na wachawi wako kwenye ungo. Na bahati mbaya sana huwaoni. Utasikia tu wametua mbele yako. Kwa inabidi Mungu aikamate kwa roho zake, kwa mifumo yake ya uumbaji, azuie. Unajua Mungu anatupigania hata kwa yale ambayo sisi hatuoni kwa macho ya damu na nyama. Maandiko yanasema hivi, yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana. Kuna wengine wameanza mazoezi ya kufa hapa hapa. Yaani wewe, mimi napiga kelele hivi alafu wewe unasinzia. Yaani unanidhihirishia unafanya zoezi la kufa hapa hapa mbele ya macho yako hapa. Vumilia, sikupeleki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu katika uumbaji wake. Hizi ni roho kuu sana. Na hizi roho udhihirisho wake ulitokea mapema kabla Yesu hajaja duniani. Yesu hajatokea duniani. Wakati wa Mungu akajidhihirisha kama mwanadamu. Akajidhihirisha kama mwanadamu katika nguvu kamili ambazo zilikuwa zimeunganishwa na roho saba za Mungu ambazo kwazo Mungu alijulikana kama Yesu Kristo. Maana hizi roho zilidhihirika na kuishi kama mwanadamu. Akaishi kama Melkizedeki. Wakati huo ameikamata dunia, ameachilia. Ndio pale katika kwenye Isaya tumesoma roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya uzima, sijui roho ya nini. Imezungumza vitu vingi. Kwanza tukianza tu kuchambua pale, yatosha semina ya wiki nzima. Mpaka wewe mara watoto watacheza na nani, mara wewe sijui dunia yote itajawa nini. Sasa muda huo sina wa kueleza vitu hivyo vyote, lakini nasema Melkizedeki. Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutajia watu mmoja, wawili au watatu, sijui tutakapoishia.
Utakubaliana na maandiko. Huyu Melkizedeki anaitwa ni mjumbe wa haki. Kama umeandika Melkizedeki, mbele andika mjumbe wa haki. Kwanza kukumbuka wakati huo Yesu alikuwa hajaja duniani. Tunaelewana eh? Nimekwambia hizi roho zilidhihirika zamani kabla ya ujio wa Yesu Kristo duniani. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema hivi. Tumefika? Mimi naona watu hawajafungua, ngoja tu nisome. Haya, ila utajisomea tu tafadhali, nikuombe. Anasema hivi, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Sikiliza sifa zake hizo. Ambaye jina lake kwanza, ambaye Ibrahim alimgawia, tusome tu, alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Sasa wewe hata Ibrahim baba wa ibada alitoa fungu la 10, wewe hutaki kutoa fungu la 10, bali mkubwa. Fungu la 10 la vitu vyote. Mabano, tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Unajua wakati mwingine tunasoma maandiko, kama Mungu hajatupa ufunuo utasoma unapita unaenda zako. Melkizedeki alikuwa udhihirisho wa mojawapo wa roho saba za Mungu. Ndio maana anaitwa mjumbe wa haki. Alikuwa ni udhihirisho wa kiungu wa moja ya roho saba za Mungu mkuu. Kwa alikuja ulimwenguni kama mjumbe wa haki aliyefanikiwa katika ulimwengu wa mwanadamu. Ndio maana hatuoni akitenda dhambi. Na wakati huo Yesu alikuwa hajaja. Unaona tu hiyo sifa, ukitaka kusoma utaenda kufuatilia habari hizi katika Mwanzo sura ya 18. Unaona? Kwa hiyo utaona kwamba katika sifa za jina lake, katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka wa 20, utakutana na maandiko hayo hapo. Mwanzo 14 17 mpaka 20 utakutana na maandiko hayo. Unaona kwamba huyu Melkizedeki anaitwa ni mfalme wa Salemu. Salemu, hakuna nchi inaitwa Salemu au tutaifananisha na Yerusalemu, lakini maana ya neno Salemu maana yake ni amani. Kwa hiyo anaitwa mfalme wa amani. Unaona? Sasa kwa sababu ni mfalme wa amani, huyu ambaye Ibrahimu akampa fungu la 10. Haya, kuhani wa Mungu aliye juu sana, maandiko yanasema hana baba. Yaani unanielewa ninachoongea? Unaelewa ninachozungumza? Wangapi wananielewa? Nisiwe napiga kelele kumbe nimeacha watu. Alikuwa ni udhihirisho. Hana baba. Kuna mwanadamu ambaye hana baba wala mama duniani? Kuna Kuna mfalme wa amani hapa duniani. Kuna mfalme wa haki hapa duniani. Utawala wake ni wa haki tupu.